Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Ya Fattahu ya Alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'da. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiati llahi taala tunaendelea katika somo letu la ahkami tajwid, na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid. Na leo bimashiati llahi tuko katika kuendelea, ndio tuko mwishoni mwishoni mwa somo letu ambalo tulikuwa tukiendelea nalo la Almudud, kuelezea mada, lakini somo refu sana. Na tumefika katika swali linalosema ma huwa almaddu lazimu almukhaffafu harfiyu, ni ipi mada ya lazima iliyofanywa nyepesi ya herufi? Sawa, ipi mada ya lazima lakini ya herufi iliyofanywa wepesi, sio muthaqal, sio nzito, nyepesi. Jim, jawabu huwa nayo ni au ni ma ile ambayo kana harfu fihi ala harfaini, ma kana imekuwa harfu fihi, herufi ndani ya hiyo mada, ala harfaini, iko juu ya herufi mbili. Si swali, kam hurufuhu, ngapi herufi zake? Jim, jawabu hurufuhu khamsatun, herufi zake ni tano. Yajma'uha lafdhu, inakusanya au linakusanya tamshi la kusema hayyun tahura. Hayyun tahura, kuna he, kuna ye, kuna twe, kuna he, kuna re, hizo herufi tano. Famithalu lhai, na mfano wa he ni katika hapo mabano hamim, mfano wa he hapo. Wa mithalu yau, na mfano wa ye Yasin. Wa mithalu tai maa mithali lhai, na mfano wa twe pamoja na mfano wa he Taha. Umeona hapo, hizo zimekuja mifano yote kwa pamoja. Wa mithalu rai, na mfano wa re alif lam ra, hiyo ni mfano wa re. Sin swali, ala kam harakatin madduhu, ni juu ya ngapi haraka za mada yake? Ni ngapi haraka za mada yake? Jim, jawabu madduhu ala harakataini, mada yake ipo juu ya haraka mbili. Ni haraka mbili tu ndio mada yake, uvutaji wake manake, na haraka tushasoma huko nyuma ishafahamika. Sin swali, kam hurufu lyin, ngapi herufi za lyin? Lyin ni ngapi herufi za lyin? Jim, jawabu huma harfani, nazo ni herufi mbili. Alwau walyau, ni wau na ye.
Bisharti, kwa sharti ya sukuni hima, sukuni zao hizo, yani ziwe na sukuni, kwa sharti ziwe na sukuni. Waftih wa wamfitahi ma qablahuma, na kuwe na fatha kabla ya hizo herufi. Yani bimana herufi za lini ni wau yenye sukuni na ye yenye sukuni, lakini kwa sharti la kuwa zitanguliwe na fatha, yani herufi yenye fatha ndio sharti. Nahu, mfano bait wa khawf. Umeona hiyo bait wa khawf, hiyo ndio mfano. Kwa hiyo uangalie zile aya zinavyoishia na bait wa khawf wama ashbah dhalika, na mfano wa zinafanana na hivyo. Kwa hiyo insha Allah taala leo somo letu tuishie hapo, liwe fupi sana, kwa sababu swali linalofuata refu sana, ambalo tutakuwa tunamalizia katika somo letu Almududi, ambao ni ma huwa almaddu asilati wa bikam harakati qudira, ni nini mada ya sila na ngapi haraka zake zilizokadiriwa. Hii ni refu sana na ina ufafanuzi mrefu kidogo, ambapo tukiongeza katika somo hili la leo hapa muda utakuwa mrefu sana, na kutokana na muda kurefuka akili itachoka na faida itakuwa haipatikani. Tutosheke, somo hili ni somo fupi kupita masomo yote, ambapo ndani yake tumejifunza vitu viwili. Insha Allah taala, na tutaendelea katika mwendelezo wetu wa somo lijalo biidhnillah. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na mwisho kutuombea dua. Allah atupe afya, atupe taufiki ya kuweza kuyafikisha haya kwa uweledi wa hali ya juu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.